Kiufupi, huyu ni mtoto wa saba ambaye tumemzika juzi. Alipata mimba mke wangu mara ya kwanza, ikatoka ikiwa na miezi 6 na wiki 2, na tulipata mtoto kabisa. Kwa hiyo tukapewa huyo mtoto tukazika. Maana alitoka akawekwa kwenye chupa, akatunzwa kwenye chupa kama siku 2, hakuweza kusurvive, akawa amekufa. Tukavumilia, tukaja tukapata mwingine, akatoka, mimba ikatoka na miezi 4 kama na wiki hivi. Hiyo ilitoka tu sasa ikawa imeshika koma, lakini tukaacha huko kwa hivi ilivyo. Lakini tukavumilia, baadaye tukapata mke wangu tena akapata mimba nyingine ambayo hiyo nafikiri ilikuwa miezi 5 na wiki 2, ambayo naye ilikuwa ni Sinza Palestina. Nakumbuka mtoto alifia, jaribu kutoa lakini akawa ametoka akiwa tayari ameshakufa. Kwa hiyo tukapewa yule mtoto, na bahati nzuri tulikuwa tunaishi huku, basi tukapewa tena yule mtoto tukaja tukazika. Na katikati hapa tukavumilia kidogo, lakini zikaja zikaharibika mimba kama 2 hivi ambazo zilifika miezi 4, miezi 4 na miezi 5. Kwa hiyo tukazika watoto wa namna hiyo, lakini mtoto ambaye ametuuma sana ni huyu ambaye tulimuomba Mungu kwa muda mrefu na tulimsubiri Mungu kwa muda mrefu. Kuna baadhi ya watu ambao wanajua tulimsubiri Mungu kwa muda mrefu, na sisi ni watumishi ambao tunatumika katika madhabahu, na tukawa na maswali ya kumuuliza Mungu kwamba kwa nini inatokea hili, kwa nini linatokea hili, kwa nini linatokea hili. Lakini kila tukikutana na watumishi wanasema Mungu yuko pamoja na nyinyi, kuna kitu ndani yenu, Mungu anawaandaa, Mungu anawapa, atawapa mtoto wenu. Nakumbuka mtoto kabla sijaenda mbali, mtoto wa sita, mke wangu aliongea maneno mazito sana wakati tumeenda kuzika. Baada ya kurudi akasema Mungu, najua wale wote ambao uliwachukua wewe, wale ulitamani wakae na wewe mbinguni. Lakini wakwetu ambayo unataka wakwetu wawe wakwetu, tuishi nao, tukae nao, wanakuja.
Tukio hili ama historia ya maisha yetu kama jinsi Baba Fevour alivyosema, na tumepoteza wengi, lakini hili la Fevour hayafanani na hao wengine. Hao wengine nilikuwa siwezi kuwashika, nilikuwa siwajui sura zao, kwa sababu nilikuwa naamka tu na ambao washazikwa, na nilikuwa sijui majina, lakini ashukuriwe Mungu wa Fevour aliyeniachia jina Fevour. Leo hii naitwa Mama Fevour. Historia ya Fevour kama babake alivyosema, tokea nimepata ujauzito huu nikiwa mimba na mwezi, mimba ikiwa na mwezi na wiki 2, nilienda hospitali. Nilikuwa sijaona siku zangu. Nikaenda hospitali, nikaingizwa mavyuma. Watake kujua kwamba kwa nini sijaona siku na kwa nini nikibebaga mimba huwa zinaharibika. Je, ni cervix kuna shida? Kwa hiyo nikafanywa tena nini? Uchunguzi zaidi. Nikaingizwa vyuma, nikachokorolewa, wakakuta hakuna shida yoyote. Mume wangu akamwambia naomba basi mpime mkojo. Mke wangu hajaona siku zake. Akamwambia tumeshampima mkojo, mkojo wake uko na infection. Akamwambia hapana, mke wangu ni mjamzito. Wakawa wanabishana kwenye ile kukutana, akamwambia kwani kupima mimba ni shilingi ngapi? Akamwambia shilingi 2000 tu. Akamwambia basi naomba tena mrudieni tena mpime mimba mkojo. Nikaenda kupima mkojo, nikakutikana mimba ipo. Na madaktari wakaanza kuuliza maswali. Hiyo ni saa hiyo ni kwenye ile alibi ile miezi ya mwanzo. Daktari akauliza swali, hii mimba tumeingizaje vyuma, tumechokora chokora. Hii mimba imejificha wapi? Wakatuuliza, nyinyi watu mmeokoka? Tukawaambia ndio tumeokoka. Tukawaambia basi endeleeni kumshikilia Mungu wenu huyo huyo. Aliyemhifadhi huyu mtoto atamhifadhi mpaka mwisho. Kwa hiyo ni pale ni mwanzo. Nikasema kwamba mwanzo wa jambo huo unamata sana. Kwa hiyo tukaanza sasa kuchukua ile imani ya kwamba Mungu umemhifadhi huyu mtoto akiwa na mwezi na wiki, ikafika miezi 3 ikamwagika. Nikapiga simu akaniombea, ikastop. Nikaenda nikaekwa Shirodkar stitch, nikafungwa. Ikafika mimba ya miezi 5 na wiki 2, mtoto akawa anatoka. Nikiketi chini nilipoketi hivi anagusa chini. Kwa hiyo nikaa kimya kwa wiki 2, siongei na mtu. Yaani simwambii mtu ninachokisikia, simwambii mtu ninachokiona, kile ninachopitia. Kwa hiyo nikawa nakaa pose la kujikunja. Mama akawa ananiambia usikae hivyo, mtoto ataenda sehemu moja.
Nikamwambia hapana, nasikia tu kwamba amenikalia kwenye nyonga. Wakaniambia basi jigeuze ukae na saidi nyinyi nyingine azoe pande moja. Nikamwambia hapana, kumbe nikikaa anagusa kwenye kiti. Kwa hiyo inabidi nitoke taratibu niende chooni, ninao mikono, niko na stitch nimefungwa ndani na nje, niingize vidole viwili, nimsukume arudi. For 2 weeks nalala kwa shida na keti kwa shida. Na niko bed rest, miguu iko juu. After hapo nikampigia mchungaji wangu akaniambia, Lucy, nasikia kuja kuomba na wewe na sijui unapitia nini. Nikamwambia mchungaji niko sawa. So nikawa naogopa kumwambia huyu nitamuumiza. Nikawa naogopa kumwambia mamangu, najua nitampa pressure japo hana pressure. Nikawa naogopa kushare na mtu yoyote yule. Kwa hiyo nikawa na mimi na Mungu. Nikienda kuoga the same same, nafanya hivyo. Nisikohoe tu, nisipigwe chafya, anashuka. Nikashikwa sana mafua. Kwa hiyo mafua ni ya kupiga chafya, napiga chafya kila dakika. Kwa hiyo kila saa mkono unakaa katikati. Kwa hiyo nikaenda kwenye hiyo hali, nikaombewa, ile hali ikakoma pale pale. Mtoto nisikia kama nimeingizwa pump ya beskeli, akapulizwa akaja mpaka huku juu. From that day hajawahi teremka tena. Imefika sasa wakati wa kwenda kujifungua, kukawa na mgomo Kenya nzima. Hakuna mahali naweza kwenda kujifungulia isipokuwa private. Kwa hiyo lazima tena nichukue transfer nipelekwe sehemu nyingine nikajifungulie. Kwenda kule huko bei yao iko juu. Lakini ashukuriwe Mungu huyu aliyetupa huyu mtoto Fevour. Kila kitu kilikuwa kinaenda chenyewe. Kulikuwa hakuna kustruggle. Kwa sababu hata jina Fevour nilipewa wakati huo mtoto wakati anatoka. Ndio mchungaji aliniambia, leo nataka kwamba nikuombee Mungu akupe jinsia ya mtoto wako, akuonyeshe mtoto wako ni wa jinsia gani uliyembeba na jina la mtoto wako. Kwa hiyo tukaomba. Mimi mwenyewe ndo nikapewa, nikaambiwa mtoto wa kiume, sijafanya scan. Mimi mwenyewe ndo nikapewa jina la Fevour.
Kaa hivi, anaona mtoto ametoka, pamoja na kwamba ameshona mfuko wake, lakini akawa mtoto anatoka, anamrudisha ndani. Anatoka mtoto, anamrudisha ndani. Lakini mimi wakati huu nilikuwa huku na tuko kwenye hali kubwa sana ya maombi, kwa sababu ilikuwa sasa corona ndio imepamba moto. Kwa hiyo kufika kule mara kwa mara ikawa inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo nikaa kwenye maombi ya muda mrefu, ijapokuwa sikuweza kushirikishana na mtu yoyote, kwa sababu kuna wakati mwingine ulishashirikisha watu mpaka umeshachoka. Unaona kama dunia yote umebaki mwenyewe na hakuna mtu tena ambaye anaweza kukusaidia wala kukupa ushauri. Kwa sababu kama ni hospitali zote tumeenda, zote zote, specialist sijui nini zote tumeenda, za wataalamu wengine, kila mmoja anasema la kwake. Yule anasema hormones, huyu anasema sijui damu, huyu anasema sijui nini, lakini vyote tulivifanya kama kibinadamu, vyote tulivifanya na vyote tukaonekana tuko vizuri. Na maombi tumeomba, na kufunga tumefunga, maombi ya mnyororo tumeomba, maombi ya kupeleka makaratasi kwa pasta tumefanya, mbegu za kupanda kwamba tunapanda mbegu ili basi tuweze kupata, tumepanda mbegu. Nikiwa huku nikapigiwa simu, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ilikuwa ya tarehe ngapi?
4.
Ilikuwa tarehe 4. Akaniambia mtoto anaumwa. Basi apeleke hospitali. Kupeleka hospitali walimpeleka Jumapili asubuhi. Kupeleka Jumapili no usiku. Wakaenda kule wakasema yani alilala hospitali bila kuangalia kwamba ana nini wala ana nini. Lakini alianza akiwa anazimia. Anazimia, anakaza mikono namna hii, anazinduka. Anazimia, anakaza mikono namna hii, anazinduka. Wakati mwingine anaangalia upande mmoja. Akaangalia upande mmoja hivi ameshazimia, inakaa hivyo huko alikogeukia. Madaktari tumekaa pale wakasema, baadaye akaja daktari mmoja ambaye ni mchungaji wake na huyu wa kanisa anaitwa ni daktari mkubwa sana, specialist kwa ajili ya wanawake na nini, ila ni mchungaji. Kwa hiyo baadaye akaja akagundua akasema mtoto ana upungufu wa damu, lakini pia kwenye damu akasema ana infection kwenye damu.
Ukimpa ziwa anakaa kama zezeta. Ukimpa ziwa linakaa mdomoni anyonyi. Ukimweka chakula kinarudi. Ukimweka maziwa yanarudi. Kwa hiyo kwa kipindi cha muda mfupi cha siku moja tu tulipitia magumu sana. Ndio tukamchukua tukampeleka Voi, akakuwa admitted, akawekwa kwenye ICU room, akahudumiwa, akawa wanajaribu kumsaidia angalau aweze kuustua ule moyo. Anastuka kidogo anakata, anastuka kidogo anakata. Mwisho wa siku ilipofika saa 8:30 basi akatuacha.
Baadaye wakamchoma sindano ya kwenye mguu kwa sababu alikuwa anatafuta huku mishipa ikawa haionekani. Baadaye mtaona picha kidogo kwa namna ilivyokuwa. Lakini akakaa mtoto bado anazimia, alafu akipumua anapumua kwa nguvu mpaka kitanda kinatikisika. Yaani anafanya yani kama vile Sijui sasa ni nini, ni kwa nguvu kubwa sana.
Na ile msukumo wa pumzi ilikuwa ina.
Kwa anapata shida. Na tulikaa naye hospitali na kwa muda mrefu sana. Baadaye nikaamua nikaona mateso yanaendelea nilienda, nilikuwa ni nyumbani kwa sababu hospitali hatuwezi kukaa wote. Kwa nikaa niko nyumbani saa 9 usiku alinipigia kwamba hali ya mtoto haiko vizuri.
Tunamshukuru Mungu katika yote hayo. Tumejifunza kitu kimoja kwamba yote katika yote Mungu anabaki kuwa Mungu. Hapunguzwi na majaribu, hapunguzwi na mapito. Nililia kwa uchungu nikamwambia Mungu, najua siwezi kusongeza hata ukucha wako ninaponung'unika hivi. Najua siwezi kukusongeza hata mahali ulipo, lakini nikushukuru, unasema kwamba unapendezwa na moyo uliojaa shukrani. Kwa hiyo katika hili jaribu, acha moyo wangu ujae sifa.
Amen.
Nikusifu wewe, nikutumaini wewe, ndiye yote katika yote. Nililia nikamwambia Mungu, najua kwamba wewe Mungu wangu mimi ndiye kuna kutumikia, ama Mungu wa Baba Fevour ulishindwa kufanya. Lakini kuanzia leo nitaanza kuita Mungu wa Fevour. Uliyetupa Fevour ambayo hatukustahili, ukatupa huyo mtoto.
Mm.
Najua kwamba you're a God of a second chance.
Mm.
Ya kwamba utafanya tena ule uliyefanya. Tunakutumaini wewe kwamba Mungu wa majira mengine utatutendea.
Mm.
Japo kuwa hili kwetu ni kibinadamu ni zito, kuna mengi yataongelewa, lakini tunakuamini wewe katika yote.
Na mimi nilikuwa kanisani. Kwa hiyo nilikuwa kanisani kwa ajili ya kuomba niombee mtoto, nakataa roho ya mauti, nakataa nini. Na asubuhi nilipoenda tukaenda nikafanya maombi, nikamaliza zile naniza pale, nikaondoka tena kurudi kama niende nikapumzike. Lakini nikasikia siwezi kwenda kupumzika, nikaingia tena kwenye maombi. Wakati niliingia kwenye maombi, nimekaa kama dakika 15 hivi, akanipigia simu kwamba naomba uje haraka hospitali. Kwa hiyo nikakimbia hospitali kwenda, tukawa tumepatiwa rufaa ya kwenda hospitali inaitwa Moi kule Voi. Kwa tukapewa emergency, tukaingia kwenye, wakati alikuwa ameshawekewa oxygen. Kwa hiyo tukachomoa oxygen pale, nikambeba mwenyewe, tukaenda kwenye ambulance, tukaweka hapa, tukakimbia. Tuliondoka kama saa 3 hivi, tukafika hapo mahali kama saa 5 hivi kasoro kama dakika 7. Kwa sababu ni emergency, madaktari walishughulika sana, ambayo ilikuwa ni Jumanne ya tarehe 7. Ilipofika saa 8:30 tukiwa tunakusema madaktari wanapambana, wameweka mipira kwenye, wamechoma sindano kwenye kila mahali, mikono, vidoleni, miguuni, kichwani, kila mahali wameweka oxygen wameweka. Na baadaye ilifika kama mida ya saa 8 hivi na nusu, tukiwa tumekaa nje, wakatuita. Mama mkwe ndo alikuja kutuita, akasema mnaitwa. Wakamuuliza wewe ni mtoto wako wangapi? Akasema ni wa 7. Akasema wote wengine unao? Akasema wote tumeshazika. Au nzuri, tumejaribu kupambana lakini mtoto wetu ametuacha. Basi tukamshukuru Mungu, tukatoka nje. Mama yetu alikuwa nje na hatukuweza kumwambia kulingana na ile nani aliyokuwa nayo. Basi baadaye tukaamua tumwambie tu. Kwa ikawa ni taharuki kubwa na maumivu ni makubwa. Tunalia kama wazazi, na sasa tulikuwa na maumivu mengi, lakini mimi ndio nilikuwa mwanaume peke yake ambaye sasa natakiwa niwatie hawa moyo. Kwa hiyo nikalia, nikaingia chooni nikalia kwa nguvu sana, baadaye nikafuta machozi nikarudi. Kwa hiyo ikawa tunafanya namna ya kusafirisha kutoka hapo Voi kuja Taveta. Na tukapata usafiri siku hiyo hiyo, basi tukaweza kusafirisha hiyo siku ya Jumanne ambayo ni tarehe 7, tukamleta mtoto mochwari ya Taveta na akapumzishwa hapo, na Ijumaa ya tarehe 10 ndio sasa tukafanya mazishi yake. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, na kiukweli tumekuwa na maumivu mengi. Tulimuuliza Mungu maswali mengi ya kila aina. Na ikifikia mahali mke wangu akasema sitaki tena niitwe mtu aliyeokoka, sitaki mniambie kuhusu habari ya Yesu. Lakini baadaye nikamtia moyo, nikamwambia mke wangu, katikati ya haya unaweza kaongea ukamkufuru Mungu, tukawa tumefungua milango mingine ya adui kutupiga. Kwa hiyo tukafika mahali mke wangu akalia, naye akawa anazimia, kwa na kazi kubwa sana, anazimia, anazinduka, lakini baadaye ikaja ikakaa vizuri. Na mwisho wake Ijumaa wakati tunazika, ilikuwa ni ibada ambayo watu hawakutarajia, walikuja watu wengi, na tulifanyia Taveta kwa sababu tulishindwa kusafirisha kwa sababu ya tatizo la COVID-19. Huwezi kuvuka kwenye mipaka na misiba. Kwa hiyo ikabidi tuzike tu kule. Lakini katikati kabla hatujazika tulipata nafasi mimi na mke wangu tukahudumu kwenye msiba na tuliimba, tuliongoza sifa, lakini baadaye tukaimba nyimbo zetu sisi wenyewe na tukawa tuna furaha.
Tuliamua tuachilie na tumwachie Mungu.
Amen.
Kwamba na mimi nikawaambia watu kwamba kati ya Mungu na watoto na wazazi, mimi nitachagua Mungu.
Yes.
Hata kama watoto wamekufa 7 ama 10, lakini bado nitamchagua Mungu.
Amen. Mungu.
Kwa sababu gani nichague Mungu? Kwa sababu hata nikichagua mtoto nikamwacha Mungu, Mungu ndio huwa anapeana watoto. Kwa hiyo nikaona hapa ni bora nisichague watoto, nichague Mungu ambaye anaweza akatupatia tena watoto.
Hallelujah. Hallelujah.
Hicho ndio kilinipa nguvu, tukasifu.
Yes.
Mama mkwe alikuwa na nani, tulisifu, hata picha mtaona kuna wengine waliona, tulisifu na watu wengine wakaokoka kwenye msiba, na wa Kenya wakasema hatujawahi kuona msiba wa namna hii, kwa sababu walikuwa wanategemea watu kuzimia kulingana na historia jinsi ilivyo ya watoto tumezika wangapi. Kwa hiyo walikuwa wanategemea sisi kuzimia na mambo mengine kufanyika. Lakini tunamshukuru Mungu, tulilimaliza tukamshukuru Mungu, na Jumapili iliyofuatia tukaenda kanisani kutoa sadaka ya shukrani kwa yale yote tuliyopitia, kwa machozi na mazito ambayo tumepitia, tukaona tutoe sadaka ya shukrani kanisani. Pia kilikuwa ni kitendo cha watu hawakuelewa kwamba mtu amefiwa, mtoto wa 7 mmezika, bado mnakuja kutoa sadaka ya shukrani kanisani. Wakaona ni kitu ambacho tumetoa fundisho kubwa sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana ndugu zangu ambaye mmekuja, na nimeona niongee kwa sababu kuna wengine walikuwa hawajapata story nzuri ilivyo kwa namna ilivyokuwa, lakini kiukweli tunamshukuru Mungu na hatimaye tukapanga safari ya kuja huku na Mungu alitusaidia, hatimaye tumeweza kufika na tuna nguvu za kutosha, tuna ujasiri na bado tunamwamini Mungu kwamba Mungu anaweza akafanya tena.
Hallelujah.
Hatuachi kumtumikia, hatuachi kuomba, hatuachi kuimba. Tutaimba, tutamshukuru Mungu hata katikati ya mazito na magumu ambayo tumeyapitia.